Cha ACT Wazalendo kimeiomba serikali kutunga sheria itakayotetea masilahi ya wafanyakazi wa kampuni binafsi za ulinzi kwa maelezo kwamba wafanyakazi hao wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira magumu. Naibu Katibu Mkuu wa chama hicho Tanzania Bara, Msafiri Mtemelwa, amesema wafanyakazi wengi wa kampuni za ulinzi wanafanya kazi bila mikataba kutokana kwa vile hakuna sheria inayosimamia sekta hiyo.
Kampuni, mtu anaajiriwa, mshahara wa kampuni, huyu mtu hana viatu, hana silaha. Kampuni inamwajiri huyu mtu hana mkataba, mkataba wake ni mwaka mmoja, miaka miwili, hakuna mtu anafuatilia. Mtu huyu ameajiriwa mlinzi, yuko polini kwenye sehemu hatarishi yenye wanyama wakali, kwenye ile minara ya simu, lakini mtu huyu analipwa shilingi 70,000, mtu huyu analipwa shilingi 100,000, mtu huyu analipwa 150,000. Lakini mtu huyu huyu unampa shilingi, kwa mfano walinzi wanaokaa Dar es Salaam wanalinda sehemu yenye mali nyingi, sehemu yenye eneo hatarishi, lakini anapewa shilingi 70,000.
Kwa upande wake, katibu wa mambo ya nje John Mbozo amesema chama cha ACT Wazalendo kinatarajia kufanya mkutano mkuu wa demokrasia jijini Mwanza tarehe 28 mwezi huu ili kujadili mambo mbalimbali yanayohusu chama chao pamoja na demokrasia nchini.